Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena ametupa neema tena kwa ajili ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, wewe ni mwema sana, nafasi zako zote ni za milele na matendo yako yamekuwa ni makubwa na uaminifu wako ni wa ajabu. Unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa na unastahili kupokea sifa na utukufu, zote ziko na wewe. Asante kwa sababu ya saa hii tena ambayo watoto wako tunaenda kulisikia neno lako. Utakwenda kusema nasi, utakwenda kujidhihirisha, utakwenda kujitukuza na utaenda kuonesha uaminifu wako, na damu yako inanena mema, inanena ushindi, ikaachilie neema kwa kila moja moja, kuangusha kila madhabahu ambayo inapambana katika ulimwengu wa kiroho kuleta mateso kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Tamka hizo madhabahu leo zikavunjike vunjike kwa jina la Yesu Kristo hai. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na saa hii utaenda kujidhihirisha na utaenda kujitukuza. Tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo hai. Watu wote tumwambie, mpigie Mungu wako makofi. Basi tutakuwa na somo, kichwa cha somo ambacho kinasema kuangusha madhabahu ya uharibifu. Kuangusha madhabahu za uharibifu. Hebu sema leo naenda kuangusha madhabahu za uharibifu. Sema leo naenda kuangusha madhabahu ya uharibifu. Tumia damu ya Yesu kuangusha madhabahu za uharibifu. Tumia damu ya Yesu ili kwenda kuangusha hizo madhabahu za uharibifu. Gideon alifanikiwa pale alipokuwa ameiangusha ile madhabahu ya baba yake, ndipo Gideon akafanya nini? Akafanikiwa sana. Sasa kama Gideon alifanikiwa alipoiangusha ile madhabahu ya babake, hata na sisi kwetu leo inawezekana. Hebu ambaye anaamini aseme inawezekana.
Inawezekana.
Nataka watu wawili wenye akili hapo, hebu waruke juu waseme inawezekana.
Inawezekana.
Sema tena inawezekana.
Inawezekana.
Sema tena inawezekana. Sema bomoka. Sema bomoka. Sema bomoka. Sema bomoka. Sema inabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Basi tulia tu, ngoja niseme nikufundishe hapa. Bwana Yesu sana. Madhabahu ni kitu chochote. Madhabahu ni kitu chochote ambacho kimesimamishwa. Kuna madhabahu zamani zilikuwa zinaonekana kwa macho ya damu na nyama, kwa macho ya damu na nini? Mtu anaweza anaweka mafiga, anaweka nini? Anaweka nini? Anaweka mafiga pale, anaweka na sadaka, alafu anamuita Mungu wanayetaka ambaye anamwamini. Ambaye anafanya nini? Ambaye anafanya nini? Hapa mbele hapa tumepatenga ni madhabahu. Tumetenga nini? Madhabahu. Lakini hivi ni vitu ambavyo vinafanya nini? Vinaonekana. Ila sasa hapa kwenye madhabahu ipo nguvu ambayo inatenda kazi ambayo haionekani. Ambayo ifanya nini? Ambayo ifanya nini? Yani ambayo nani? Ambayo haiwezekani. Ila tunajuaje kwamba ina nguvu? Tukisema pona unapona. Unafanya nini?
Unapona.
Ila hujapewa chumvi, hujapewa nini? Hujapewa labda chumvi au hujapewa mafuta, hujapewa nini? Ila umepona. Unafanya nini? Ndio maana yani tunapotamka vile, yani kuna nguvu ambayo inatoka madhabahu inaenda moja kwa moja, inaenda kufanya moja, inamponya yule mtu, inamponya nini? Inamponya nini? Mtu mmoja, punguze kidogo tu ili niwe comfortable kidogo. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Hebu sema tena madhabahu. Kwa hiyo mtu anaweza akakujengea madhabahu. Umemaliza kabisa. Anaweza akakujengea madhabahu katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Hebu sema tena katika ulimwengu wa kiroho.
Katika ulimwengu wa kiroho.
Hiyo tunasema mbona naumwa, mbona nafanya nini? Lakini huko kuumwa kwako huko iko kuna madhabahu ambayo imejengwa pale, inasema huyu mtu haumwi. Mtu anafanya nini? Alafu akatoa na sadaka pale. Kwa hiyo unachotokea matokeo sasa unaanza kuyapata kwenye mwili sasa, unaanza kuona mtu ana nani anazoifika, anafanya nini? Lakini kumbe kuna madhabahu imejengwa katika ulimwengu wa nini? Imejengwa katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu. Ile zamani sana sana zilikuwa zinaonekana, zinafanya nini? Zinaonekana. Lakini kwa sasa hivi hapa kuna zingine zinaonekana, lakini kuna zingine ambazo zinafanya nini? Ambazo hazionekani. Ndio maana ukienda kwa mganga, sio utamkuta tu pale sebuleni na nani atasema hivi, ngoja nikuague hapa. Mimi nimeuliza maana toka nimekuwa sijaenda kwa mganga. Atakupeleka kwenye kachumba. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kachumba. Au atakupeleka wengine nyuma ya nyumba. Nyumba ya nini? Wengine utakuta wamejenga ka kibanda hivi ka kinani ka kibanda.
Hata ukiwakuta wale zamani walikuwa na wanaita sijui wazee wa mila, wazee wa nini? Ehe, ni wa mila au ni mila? Ndio. Ehe, kama mvua imechelewa, mvua imefanya nini? Imechelewa, walikuwa wanapita wanakusanya mchango, wanakusanya mchango wa mahindi, sijui ulezi nini, alafu wanatengeneza pombe, wanatengeneza nini? Wanatengeneza pombe. Wakishatengeneza pombe, kuna mahali wanaenda, sio nani pana nani vya lazima wanajenga lazima wajenge kwanza, wafanye nini? Wafanye nini? Ehe, hata leo wanajenga nani iko madhabahu inakusumbua, wamejenga lakini katika ulimwengu wa kiroho. Ila kuna vingine vimejengwa kabisa vinaonekana, ila hujui vimejengwa wapi. Kwa hiyo wakati mwingine umeanza kushughulika madhabahu, unaanza kuona kuna kajumba kamejitokeza, usione huruma. Pita nako, ondoka nako kote, ondoka nini?
Ondoka nako kote.
Fanya nini?
Ondoka nako.
Nani ondoka. Sasa unaweza kukuta pale amekaa labda ndio babu amekaa pale kwenye nani, kwa nyakati za mimi siweza kuona, unambeba na unaondoka naye, unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini?
Unaondoka naye.
Unataka kumpeleka wewe mwenyewe unajua. Unafanya nini? Unaenda hivi unashangaa amejitokeza sijui mpenzi wa zamani. Mpenzi wa nini?
Wa zamani.
Ametokea wapi miaka 10 yote? Unaweza kuta amejenga nini? Madhabahu. Nani unambeba wewe unaondoka naye. Unafanya nini?
Ondoka naye.
Mwambie leo hatuachi jiwe juu ya nini?
Jiwe juu ya jiwe.
Kwa hiyo unaweza kushangaa huko hapa unaanza kuona boda ile sijui Kenya, unaanza kuona nini? Usianze kujiuliza uliza maswali, unaanza kujiuliza hivi ni kanyaga huko au sikukanyaga? Kama sikukanyaga kanyaga basi nishakajaga katika ulimwengu wa kiroho. Nishakajaga katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa kiroho. Basi unaangalia ukimwona mtu amekatiza katiza mbele, sijui nikayoki, unambeba unaondoka naye. Unafanya nini?
Unaondoka naye.
Usipoondoka naye wewe ataondoka na wewe, yani ndio hiyo shida. Ndio nini? Ndio hiyo nini? Ndio hiyo shida iko hapo. Ngoja tusome mstari mmoja kwanza, nani miwili, alafu niongeze kidogo nani ufafanuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 2 na mstari wa 2 mpaka wa 3. Kitabu cha Waamuzi mbele ya kitabu cha Joshua pale. Mbele ya kitabu cha Yoshua pale. Mbele ya kitabu cha Yoshua pale. Hebu soma hapo kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 2, utaandika mpaka ule wa 5, lakini nataka nisome wa 2 na wa 3 tu natosha.
Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii.
Anasema nanyi msifanye agano na wenyeji, msifanye agano lolote. Hebu sema tena agano lolote.
Agano lolote.
Sasa kinachotupa shida leo ni maagano. Ndio kinachotupa nini?
Maagano.
Shida. Kinachotupa nini?
Shida.
Unaweza kukuta wewe hujafanya agano, lakini yuko mtu alifanya agano. Aidha mume wako amefanya agano, aidha mke wako amefanya agano. Ahabu pale alichukua nani? Alichukua Jezebel, alikuwa na maagano na mamiungu ya nani ya Baali. Ikaja ikampa shida nani Ahabu mpaka naye akafa vibaya. Akafa nini? Sasa je, na yule jamaa uliokutana naye wa kwanza? Babu yako je huko ilikuwaje kweje? Sasa hapa ndo tunapomhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa wakati unaomba Roho Mtakatifu anaanza kukuonesha, anaanza kufanya nini? Unaweza kuona mahali umepanga panga nani maganda ya konokono mengi. Usianze kushangaa, usianze kufanya nini? Usianze kufanya nini? Pale unaangalia sema sasa nikisema naweza kuvunja moja moja nitachelewa. Unasema nayakusanya haraka haraka nashusha moto. Nashusha.
Amen.
Yaani teketea huko pu pu pu, unaangalia wapi tena? Unaangalia. Una huko hapo unashangaa jina linatokeza la bibi linatokeza la nini? Nasema sasa hapa na nini? Unapita naye na yeye unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko Dar es Salaam, yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Yeye kila akilala tu hivi anakuja dada yake amefariki. Unafanya? Ndio anakuja yani. Alafu anakuja na bibi, anakuja na nini? Yeye ndio anakuja. Wakishakuja pale unasema hivi kwamba alikuwa mara naona wanakula chakula, Mara wamchukue wanaenda kutembea, wanaenda kutembea, wanaenda kutembea, alafu baadaye wanafanya nini? Wanamrudisha. Nikamwambia ndio jambo linalokuta eh. Nikamwambia sawa. Sasa nikamwambia hizo nani, hebu nipe ka historia kidogo kwa kwenu. Nikamwambia kwani walikuwa wanatambika tambika? Akasema ni kweli walikuwa wanafanya nini? Yaani kama kweli walikuwa wanatambika tambika, aisee una kazi kubwa kweli kweli. Una kazi nini? Unajua leo shida sio watumishi, shida sio Yesu. Shida ni madhabahu mlizozijenga kwenye familia. Ndio zinakuja kuleta nini?
Shida.
Zinakuja kuleta nini?
Shida.
Yesu yeye hana shida, yeye akipewa kazi anaifanya. Anafanya nini? Sasa ujue namna ya kumpa kazi alafu yafanye. Bwana Yesu sana. Na wakati mwingine kujua ni nguvu ya namna gani ambayo uitumie ili uhakikishe madhabahu imevunjika. Maana kitu chochote, yani madhabahu yote, nataka nikwambie kwamba si unaona hii hapa. Yaani ina maana kutuhamisha sisi hapa, usifikiri kwamba unaweza kutuhamisha tu siku moja. Hapana. Ili utuhamishe, uanze kuichimba ile madhabahu, uanze kuichimba. Ukibeba tu madhabahu ukiondoka, ukifika hapa basi nani nguvu inaisha. Nguvu inafanya? Nguvu inafanya? Maana mtu ameondoka na nini? Ndio maana pale kwa Gideon wale jamaa wale watu wa Baali walipokuta madhabahu imevunjika wakalia sana. Wakalia sana. Wakalia sana sana sana. Kwa nini wanalia? Madhabahu imefanya nini? Na pale pale wakaangalia haraka, nani amefanya hivi? Wakagundua Gideon. Wakaondoka, wakaambatana wote, wakaambatana kwenda wapi? Wasema Gideon takiwa auawe. Kumbe adhabu ya mtu yote ambaye amevunja madhabahu akikamatwa inatakiwa afe. Inatakiwa nini?
Afe.
Ndio maana nikasema hivi, ukimwona pita naye, yani pita naye jumla jumla kweli kweli. Semaje? Pita nayo nini?
Jumla jumla.
Ina maana usipopita naye jumla jumla, na wanaweza wakapita na wewe. Wanaweza kupita na nini? Wanaweza wasiondoe roho, lakini wakaondoa kila kitu, hata akili, hata nini?
Akili.
Hata nini? Ukaanza kuona kukaa bila kazi, ukaanza kuona yani ndio unakuwa comfortable. Lakini kumbe sio sawa. Watu wamepita na nini? Wale sasa. Wamepita na nini? Wamepita na madhabahu. Ndio nani wamepita nini? Wamepita na wewe, wamepita na nini? Wamepita na nini?
Na huyo mtu.
Anasema mimi nilishawaambia mjihadhari, msifanye maagano nao wenyeji. Msifanye nao nini? Hebu sema tena agano.
Agano.
Wangapi mnaelewa agano? Agano ni makubaliano. Kama ulivyoolewa, ina maana mmekubaliana. Mmefanya nini?
Kubaliana.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mmefanya nini?
Tumekubaliana.
Unasema ayo bwana sio ananitesa mimi sasa. Ah, mmekubaliana. Mmefanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ina maana sisi wote tumekusanyika hapa, ina maana tayari tumekubaliana kwamba wote tunaabudu pamoja, yani njia tunayoienda ni moja. Ndio maana tumefanya nini? Ndio maana tumekutanika namna hii. Kwa sababu tumefanya nini? Hebu mgeukie mwenzako mwambie tumekubaliana. Mwambie na unamwamini Yesu?
Amen.
Mbona unamwambia, mbona unaitikia kama kwa unyonge sana? Mpe Yesu wako makofi kama unamwamini. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima madhabahu ibomoke. Twende.
Ziporomosheni nchi madhabahu zao.
Ziporomosheni nchi madhabahu zao.
Lakini hamkusikia sauti yangu.
Lakini hawakusikia sauti ya Mungu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Je, mmefanya swali hilo? Je, mmefanya kwa sababu gani?
Basi kwa ajili ya haya mimi nilisema zaidi.
Basi kwa ajili haya mimi nilisema zaidi.
Mimi sitawafukuza watoke mbele
Mimi sitawafukuza. Kumbe Mungu hawafukuzi, sitawafukuza watoke wapi? Mbele yenu,
Lakini watakuwa kama miiba mbavuni kwenu.
Watakuwa miiba kwenye mbavu yako.
Na miungo yao itakuwa ni tanzi kwenu.
Na miguu au?
Miungu.
Na miungu yao itakuwa tanzi. Nzuri sana. Kwa hiyo kumbe wewe una jukumu la kufanya nini? La kufukuza. Hebu sema la kufukuza.
Usipomfukuza mkakaa naye karibu, ina maana atakuwa mwiba kwenye mbavu zako. Na unajua mwiba ukikwenye nani kwenye mbavu, yani wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo unatesa. Ukapata mwanamke ni mwiba, unapata nini? Ukimaliza safari wewe kweli kweli nani una neema kweli kweli. Una nini? Una nini? Ukapata mwanaume ni mwiba, ni nini? Ni nini?
Mwiba.
Una kazi kweli kweli. Maana sasa ukute labda mwanaume ni mchoyo. Utapata tabu mama. Utapata nini? Utapata nini? Tabu. Kwa sababu mwanaume hana sifa ya kuwa nini? Afadhali ndio mwanamke nani wanajua namna nani, lakini mwanaume nini?
Mwanaume.
Inakuwa kazi kweli kweli. Hebu sema madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Inabomoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwambie hapo tuliposoma umeelewa, Mungu ukiweza kumwambia umeelewa. Mwambie Mungu afukuzi. Mungu akuzuii kufanya makubaliano. Ila kwenye makubaliano hayo mateso yatakuwa ni ya kwako. Hebu sema tena ni ya kwako. Kwa sababu kama Biblia imesema kwamba mke na nani mke anatoka kwa Mungu, anatoka kwa nani? Ila kuchukua wewe mwenyewe uzuiliwi. Ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Ila shida yake atakuwa mwiba. Yaani ndio hiyo shida, ndio hiyo shida inayokuja. Shida kwa nini? Kwa sababu hujapewa kutoka wapi? Bwana Yesu sana. Na miungu yake itakuwa tanzi, itakuwa nini? Wewe mwenyewe unaelewa tanzi, unaelewa nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana leo unakuta mtu anatembea kwa anapumua mashine, anapumua nini? Bwana Yesu sana. Anapumua nini? Mwambie hii hewa inakutosha. Muulize, mwambie hii hewa inakutosha. Mbona umehama chumba? Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi, sema inavunjika.
Inavunjika.
Sema tena inavunjika. Sema tena inavunjika. Sema tena inavunjika. Sema naiporomosha. Bwana Yesu sana. Sasa iko madhabahu ambayo mtu anaweza akawa amejengewa na Mungu. Amejengewa na nini? Na Mungu. Yaani Mungu amekujengea madhabahu kabisa, amekutengenezea njia. Yaani upande kwa kasi, upande kwa nini?
Kwa kasi.
Upande kwa nini?
Kwa kasi.
Kwa kasi. Sasa wanaangalia kusema huyu kwa hii speed ile nada nenda atakuwa tajiri sana. Atakuwa nini? Atakuwa tajiri sana. Sasa wanachokifanya wanakuzubaisha tu kidogo, kuzubaisha tu kidogo, wanakutolea ile ngazi ambayo umewekewa na Mungu, wanakuwekea ngazi ya mgomba. Ngazi ya mgomba. Anakuwekea nini? Ngazi ya mgomba. Kwa hiyo tunasema tu kwamba unasimamisha hii madhabahu iwe mgomba kwake, iwe nini? Sasa wewe hata kupata akili kusema hivi na mbona napata tu na ni kila kitu napata, mbona naporomoka chini? Mbona naporomoka tu chini? Nikipata hela zote mbona zinaisha tu haraka haraka? Kumbe umewekewa ngazi ya nini? Umewekewa ngazi ya nini? Ya mgomba. Hata tungekupa milioni hapa tukwambia bwana panda juu ya ndizi. Panda juu ya mgomba mpaka pale juu upande. Ufanye nini? Ufanye nini? Ni bora hata wakupe mtihani waambie upande hata bomba. Bomba unaweza ukapanda, lakini mgomba upande. Ufanye nini? Kwa hiyo utakuta kwamba umeokoka una miaka 30, lakini unarukia pale, hii unaporomoka na unakushusha chini, unaanza upya. Mpaka mbavu zinaishiwa nguvu. Zinaishiwa nini? Nasema ngoja nikajipange. Wewe unafikiri mpaka sungura anasema kwamba hataki vitu, nafikiri mchezo. Kwa hiyo unakuja unasema hizo nini? Hizo kauli. Hebu sema hiyo madhabahu. Sema tena hiyo madhabahu ya kuporomoka chini. Naivunja vunja. Naikatakata. Naisambaratisha. Sema lipuka. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema naibomoa. Sema imebomoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa unakuta paka watoto wako wote kielimu wanaporomoka. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Na wakati mwingine wanaweza kuwa wajaji huku chini wakaanza ya miti, ukifika pale juu wanaunganisha na mgomba, wanaunganisha nini?
Unabadilisha nini? Ndio maana wengi sana la saba wameweza. Kwa nini? Na maana ilikuwa ni ya mti, ilikuwa ni Makuke upo? Mke wako sijamuona. Ah, sawa sawa. Ah, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini sikujua hapa hapa tu ndio mtu anasema nasemesha nani mke wako hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo la saba wengi wamefanya nini? Wameweza. Ukifika pale nani kwenda kidato nani ndio inaishiria ishiria ya mti, inaishiria nini? Ndio maana unakuta kidato cha kwanza wengi, kwenda cha pili hapo meneja. Anakuwa nini? Ni madhabahu. Ni nini? Au mwingine tu anaacha nini? Anaacha shule. Lakini madhabahu ambayo imesimama katika kwenye familia kwa sababu wasimalize form 4. Wasiende chuo kikuu. Wakati mwingine unaweza ukalazimisha sana kwa nini? Ukalazimisha. Lakini unakuta mtu anaenda yaani kwa shida kweli kweli, yani wote mnapambana mpaka ukoo mzima wote mmejifunga mkanda. Achana hizo madhabahu, achana nini?
Achana na madhabahu.
Achana hizo madhabahu, achana. Hebu sema Bwana Yesu. Leo ninatangaza kama Mungu anavyoishi, hiyo madhabahu bomoka! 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 Fire! Bwana Yesu sana. Mwingine anaweza akajengewa madhabahu ya kinywa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye kinywa. Hebu sema tena kwenye kinywa. Yaani mtu tu anajengewa madhabahu alafu anabadilishiwa, anafanya nini? Anafanya nini? Anabadilishiwa. Hebu sema tena anabadilishiwa. Yaani anaanza kuongea tofauti. Anaanza kuongea nini? Anaanza kuongea nini? Tofauti. Yaani kuna mtu yote ana hela yote hapo, tutoe mfano. Eti kama mtu kuna mtu yote ana nini na hela, tuseme tunakataa umaskini, tunakataa nini?
Maskini.
Wewe unaenda kanisani usio kwa hela. Lazima ubebe hela emergency. Ubebe hela nini? Sio unaenda tu chote nani unaenda short clear. Safi kabisa huyo ameweka nani huyo ameleta hela. Hii tunatolea mfano narudishwa inafanya nini? Inafanya nini? Nani inarudishwa. Nataka tutoe mfano kuhusiana na habari ya nini? Madhabahu. Jamani, hii jina lake inaitwaje hii? Inaitwa 2000. Lakini jina lake kamili?
Hela.
Jina lake kamili? Hela. Hela. Sawa sawa. Wewe bwana hela kaa hapo. Kaa. Tumweke hapo wewe bwana hela. Tumweke nini? Wewe tumweke nani? Tumweke nani? Tumweke hapo nani? Tumweke hapo nani? Tumweke hapo. Sasa mtu anakikujengea madhabahu, kujengea nini? Madhabahu. Ina maana wewe bwana hela unambadilishia jina. Wewe mwenyewe unambadilishia nini? Unambadilishia jina. Hebu sema tena, unambadilishia jina. Hebu sema tena, unambadilishia jina. Sasa ukishambadilishia jina unaanza kumwita sasa, yeye hawezi kuja kwa sababu sio nini? Sio nini? Sio jina lake. Mbona unapungia nani? Mbona mkono nani umekataa kunyoka? Hebu ambayo mikono iko sawa, hebu punga punga. Piga Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimkuta mtu anakwambia sijui hela ngumu, mwambie mimi sikusikilizi. Mwambie tufanye nini? Fanya nini? Najua tu sio wajinga. Wenzako wanachoma, wanakula nyama choma kila siku, wamekazana tu mambo ngumu, mambo ngumu, mambo ngumu, mambo ngumu. Badilisha usemi, badilisha nini?
Usemi.
Badilisha nini?
Usemi.
Badilisha nini?
Usemi.
Badilisha nini?
Usemi.
Sema nitakula vizuri. Sema hiyo madhabahu ya kula kwa shida. Sema naibomoa, sema naisambaratisha, sema naikatakata kwa jina la Yesu Kristo hai. Pigia tena makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo madhabahu ikitengenezwa, mtu akitengenezewa ujasiri anakuwa jasiri. Akitengenezewa madhabahu ya woga mtu anakuwa muoga. Anakuwa nini? Ukitengenezewa ya utajiri unakuwa tajiri. Ukitengenezewa ya umaskini unakuwa maskini.
Unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa nini? Ndio maana unakuta kuna familia zingine, yani bila kuolewa na watu watano, bila kuolewa na nini? Na watu nini? Watano. Nataka nikwambie kwamba hataolewa kabisa. Hataolewa nini? Kwa hiyo inatakiwa aolewe wa kwanza akae naye miaka 4, achane, akaelewa wa pili miaka mingapi, achane, wa tano ndo anaweza akamaliza safari. Lakini nini? Madhabahu yamefanya nini? Wanazungumza. Lakini bora mtu ukakuta labda mmekaa miaka 2, miaka mingapi? Unakuta mtu miaka 40, miaka nini? Miaka mingapi? Miaka mingapi? 40. Anachomoka wapi tena wapi? Muulize unaenda wapi? Mgeukie mwenzako muulize unaenda wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwambie anakuelewa? Mwambie tena anakuelewa. Sema ninavunja kila madhabahu ya kutaabishana.
Navunja kila madhabahu kutaabishana.
Sema navunja hiyo madhabahu, vunjika haraka kwa jina la Yesu.
Vunjika kwa jina.
Sema naikatakata. Sema naiangusha. Sema naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo madhabahu, hizo madhabahu za kubomoa vyanzo vyangu vya baraka, vya baraka, vya baraka kwa maneno yangu. Hiyo madhabahu inayonisukuma nijilani, nijilani, nijikatae, nijizile, sema naibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Mtu anaweza akajengewa madhabahu ya kuwa na stress, ya kuwa na nini? Ya kuwa na nini? Na stress. Na yaani mtu kwamba ana stress, yaani anagombana na kila mtu, anagombana nini? Anagombana nini? Ngoja leo unaona mtu anaendesha gari lake, anaendesha nini? Yaani analaumu kila mtu ambaye anapita barabarani. Angalia, angalia hilo na lenyewe. Angalia, shili na katizaje, shili na katizaje. Yaani yule bwana hayuko sawa. Yaani analalamika juu ya nini? Mwambie hapo vipi? Uko sawa? Muulize tena, mwambie uko sawa?
Niko sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba mtu ana nini? Mtu anapita njia ni shida, aliye mbele yake wa gari ni shida, aliyompita aliyomuovertake ni shida. Ni nini? Bwana Yesu sana. Yaani inaonyesha kwamba nani? Ana stress. Alafu mtu mwenye stress, yani hasira iko karibu, iko karibu, karibu kuliko kusema Bwana Yesu apewe sifa. Iko nini? Yaani kama kancha kawembe tu ukigusanisha pale ni shoti. Unaanza kujiuliza hivi huyu mtu mbona imekuwaje? Lakini hayuko nani, hayuko sawa. Kwa lugha nyepesi, yani ana msongo wa mawazo. Ana nini? Na juzi nimesikia kwamba katika nchi 10 ambazo watu wake nani katika nani, yani dunia zote, yani 10 bora ambayo watu wake nani hawana furaha, na Tanzania, Watanzania wako miongoni mwa hizo nchi 10 ambazo watu wake hawana furaha. Hawana nini?
Furaha.
Yaani mtu ana stress, mara maji, yaani anafikiria maji bili limekuja, alafu maji hamna. Anafikiria tena mara umeme umeka nani, mara umeme huu huu. Anafikiria kidogo. Ah! Hajakaza ngongongo. Nakuja kuchukua ile ataka. Mimi sitakusanya hata uchafu. Mimi hamna, mimi hamna hata uchafu. Anatoka huyo, anakuja ngongongo. Ulinzi sungusungu nini?
Hamjakaa sawa, ndio na kibanda kake nje anasikia TRA hao, TRA hao. Funga. Yeye amefunga TRA, mwingine naye anatabika sema hivi, mbona maduka yote yamefungwa jamani? Mbona maduka yote yamefungwa? Bwana Yesu sana. Hajakaa sana anakuta katoto kamerudi huko nini, nimerudishwa, sina kalamu, sina daftari, hata nimeambiwa na viatu vimeisha hivi. Mada hapo hapo. Hajakaa sawa na ni simu hii, nimemwona mume wako amekatiza hapa sijui. Sasa amekatiza wapi? Kumbe alikuwa baba tu alikuwa anaenda kula tu chakula. Mimi sasa katika watu ambao kwenye ndoa wana tabu sana hata kuliko ambao nani, ambao nani? Na nini? Yaani wachache sana ambao wana fulani wale waliopewa na Mungu. Waliopewa nini? Waliopewa na nani? Waliopewa na nani? Maana wanatoka pale maombi yamepigwa ya kutosha. Maombi yamepigwa nini? Na nini? Kutoka pale hata umepeana nani, umepeana mtu anambia baba nenda kafanikiwe, nenda kafanikiwe.
Kafanikiwe.
Nenda kafanikiwe nini?
Kafanikiwe.
Nenda kafanikiwe. Lakini kama hujapewa na Mungu, unaweza kufikiri mtu yuko chooni kumbe alishaondoka. Anafanya nini? Kwa hiyo umejibana bana, unaogopa kuongea na simu, yaani umejibana bana, unasema huyu baba yupo. Kumbe alifanya nini? Alishaondoka nini? Haleluya! Sema madhabahu inabomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo ninaikatakata, sema leo ninaisambaratisha, sema leo inavunjika, sema leo inasambaratika, sema leo ninaivunja vunja, sema naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema naiangusha kwa damu ya Yesu. Sema vunjika, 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 vunjika. Sema vunjika, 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 vunjika. Sema vunjika, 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 vunjika. Sema ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Vunja kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu hana shida, sema tena Mungu hana shida.
Mungu hana shida.
Ila shida ni maagano tulioingia sisi au babu zetu. Hayo ndio yanatupa shida. Yanatupa nini? Shida. Ndio maana huyu malaika anambia nishawaonya kwamba msifanye nini? Maagano nao. Maana ukishafanya agano itakuja kuleta shida, na wengi hapa mmezaliwa, wengi sana mmezaliwa hapa nani, mama yako au baba yako alienda kutafuta kwanza nguvu kwa mganga. Anataka kutafuta nini?
Nguvu kwa mganga.
Ndio kashangaa umefanya nini? Wakati mwingine ulikuwa unatapika tapika ovyo ovyo, akakukimbiza kwanza kwa mganga. Wakukimbiza nini?
Kwa mganga.
Sasa pale ina maana amekupeleka pale, anasema ameenda kwa shetani, akasema hivi, nisaidie mtoto apone, nisaidie. Anasema nakusaidia sawa, lakini kuna makubaliano mengine. Kuna wewe unajua anasema nini? Ina maana ananena kwa lugha. Ananena kwa nini?
Kwa lugha.
Wewe unamwambia Mungu wa mbinguni, hilo agano tulioingia na mganga leo alivunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kama walinipeleka au nilijipeleka, sema haya maagano yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Unafanya nini? Mwingine ulipewa dawa ukafikiri umepewa nini? Umepewa dawa, kumbe ndio umepewa Mungu. Unaona nini? Kwa kila ukilala unashangaa kuna mwanaume anajitokeza. Lakini mganga alikupa nini dawa, lakini kumbe ndio akawa amefunga nini? Yeye ndio mume wako sasa. Ndio vitu vinatupa shida leo, vinatupa nini?
Shida.
Vinatupa nini?
Shida.
Vinatupa nini? Kwa hiyo kila ukilala tu unashangaa mganga nani, unashangaa mwanaume mara amejitokeza, mara amefanya nini amejitokeza, mara amejitokeza, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa kiroho kuna agano ambalo limesimama ambalo linahitaji nguvu nani, nguvu ya kutosha ili mvunje hiyo mikataba ili uanze kuona sasa na wewe kwamba umeona mwanaume Yesu amekuja, mnacheza naye, mnafurahi pamoja. Ndio maana yaani malaika anaongea kwa uchungu kabisa, anasema si nilionya. Yaani anaongea kwa uchungu mpaka ameweka na kiulizo. Ameweka na nini? Hebu soma kwenye kiulizo pale. Yaani maana huu ni msisitizo. Ni nini? Sema.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Eh?
Naomba nirudie mstari wa pili. Nanyi msifanye Agano lolote na hao wenyeji wa nchi.
Msifanye agano lolote,
Zipomosheni nchi madhabahu zao.
ziporomosheni nchi madhabahu zao,
Lakini hamkusikia sauti yangu.
lakini hamkusikia sauti yangu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Twende mstari wa pili, wa tatu.
Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi,
Anasema basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi,
mimi sitawafukuza watoke mbele zenu,
mimi sitawafukuza watoke, maana mmeshakubaliana, eh?
lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu,
Lakini watakuwa miiba kwenye mbavu
na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Ndio maana kuomba unapata shida sana kwenye lile eneo, kwa sababu ile miungu yao imekuwa nini? Tanzi. Ukisema maombi unaanza kusinzia. Wakati mwingine wengi tumechana karatasi za Biblia hapa, ina maana umelala bila utaratibu mpaka umekuja umelalia Biblia, umelalia nini? Lakini ni miungu yao inakuletea nini? Inakuletea nini?
Shida.
Mpige Mungu wako makofi, sema navunja vunja hiyo miungu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja miungu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Namwambia mwenzako leo tunashughulika na ishu ya maana. Na ishu ya nini? Ya maana. Ukilala mchape kofi afu mwambie mchungaji ndio amehusika. Mwambie wewe unapataje kwa usingizi tunashughulika na ishu ya maana namna hii? Bwana Yesu mzaa.
Amen.
Bwana Yesu mzaa.
Amen.
Sema naporomosha hiyo miungu yao kwa jina la Yesu. Sema naiwashia moto. Sema naivunja vunja. Sema naisambaratisha. Sema naiteketeza. Sema naiangamiza. Sema naivunja vunja kwa damu ya Yesu. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema fire. Mpango wa Mungu hapa anataka mguse kila mmoja mmoja ili tukiingia kuomba, tukiingia kufanya nini? Maana mistari nikikupa hata ukisoma mwenyewe kule nyuma unaweza ukasoma. Unaweza kufanya nini? Lakini kujua kama kuna maagano yalifanyika kwa waganga inabidi tukumbushane. Tufanye nini? Tufanye nini? Wengi hapo tulishaenda, mlishaenda wapi? Kwa waganga. Kama hatukwenda, kama wengine hapa hatukwenda, whether tulipelekwa. Tufanye nini? Ukaambiwa tu bwana unapigwa chale kinga. Unapiga unaambiwa nini? Unaambiwa nini? Kinga. Sasa ina maana tayari umeshaomba kwa shetani ili ulindwe. Ili ufanye nini? Tayari pana makubaliano, pana nini? Pana nini? Pana makubaliano kwamba nani, yani maana familia yule, kwa sababu wewe usijui umepelekwa mdogo tu. Umepelekwa pale mdogo, unaambia twende. Unaambia nani tunachanjwa nini? Naambia kinga. Alafu na ukijua kwanza kwamba pale kuna agano linafanyika, yule bwana anapokupaka zile dawa, zile dawa sianguki chini, huwa anazikinga kwenye karatasi. Kwa nini anakinga kwenye karatasi? Anapeleka wapi? Muulize mzee, anapeleka wapi? Usiogope, mgeukie hapo muulize, zile nani, zile dawa zinazo amepeleka wapi? Kwa hiyo wengi sana nafsi zenu, nani, damu zenu hizi zimeshaunganishwa na ufalme wa kishetani na ufalme wa kishetani. Ndio maana ukikutana na magumu kidogo tu unasema sijui niende kwa mganga. Ndio maana akili zako zinafikiria sana kurudi nyuma kuliko kwenda mbele. Kurudi kuna nani? Kuliko kwenda wapi? Kwenda unafikiria kurudi wapi? Nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu umeacha nyuma, ndio maana unafikiria kurudi wapi? Unafikiria kurudi nyuma. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani ni kichaa tu ambaye anaweza akakimbia nyumbani kwake. Anaweza kukimbia?
Nyumbani kwake.
Anaweza kukimbia nini? Yaani mtu mwenye akili hata akifukuzwa anakimbilia wapi? Nyumbani kwake. Sasa sisi asili yetu sio kwa shetani, asili yetu sisi ni kwa Mungu wa mbinguni. Hebu sema asili yangu mimi ni kwa Mungu wa mbinguni. Rudia tena, sema mimi hapa ni mtoto wa Mungu. Jipige piga kifua, sema mimi hapa ni mtoto wa Mungu. Mwambie kuanzia leo acha ujinga, usinitolee mfano wa waganga mimi hapa. Mwambie bwana, mgeukie, mkazie macho, mwambie usinitolee mifano ya waganga mimi hapa. Mimi asili yangu sio mganga, mimi asili yangu ni mbinguni kwa Baba. Sema tuna shida kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana shetani na nini, Yesu alimwambia shetani, akamwambia Petro, akasema wewe shetani uliokuwa ndani ya Petro, rudi nyuma, rudi nini? Kwa hiyo ukiona unapata pata mawazo ya nyuma, ina maana una mawazo ya kishetani. Una mawazo nini? Ukijengewa madhabahu huwezi kukua kiroho. Kila siku unakuwa mtoto. Unakuwa nini?
Ukigusa kidogo nimekwazika. Nimekwazika. Sasa sawa umekwazika, sasa umekwazika, unaondoka nyumbani sasa umekwazika, unaondoka nyumbani. Eh? Eti kwa sababu watu wamekukwaza unaacha kumwabudu nani?
Mungu.
Yaani ni mjinga kweli kweli.
Kabisa.
Mjinga nini? Ni mjinga nini? Ni mjinga kweli kweli. Ndio maana akasema kwa kwamba mtu yeyote ambaye amelima shamba alafu akageuka nyuma, anasema hafai tena kuwa mtoto wa Mungu. Hafai kuwa mtoto wa Mungu. Mwambie mwenzako, hebu mgeukie mwenzako. Wewe mwambie, wewe mawazo yako yako vipi? Ndio maana ufanikiwi. Mwambie unataka kufanikiwa? Muulize tena, unataka kufanikiwa? Mwambie kwenye hii safari utakwazwa sana sana. Mwambie bado hujakwazwa vizuri wewe. Ndio maana Paulo akasema ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa bali ni haki. Nini?
Haki.
Bali ni nini? Haki. Wewe simama kwenye haki. Kwenye nini? Haki. Kama unafika kwenye ufalme wa mbinguni kwamba ni kula na kunywa, mwambie kula na kunywa kupo, lakini kuna wakati mwingine umekula mtu anataka akukanyage tumbo utapike. Gonga na mwenzako. Mwambie hapo vipi? Mwambie mikono yangu haina misumari. Mwambie gonga na mwenzako, mwambie hapo vipi? Unaelewa? Mwambie tena unaelewa? Sema hiyo madhabahu. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema naikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Mbali kwa jina la Yesu.
Sema ninaita hela juu kwa jina la Yesu. Sema naita hela juu kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu inanitenga na hela. Hiyo madhabahu inanitenga na baraka. Naivunja, naikatakata, naisambaratisha. Sema fire! Sema bomoka! Sema bomoka! Sema bomoka! Sema bomoka! Sema bomoka! Sema bomoka! Sema fire!
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11 ukianzia pale unaanza kuona mtu mmoja anaitwa Gideon anatokewa na malaika. Anatokewa na nani? Anatokewa na malaika. Na ukifuatilia yule jamaa ni muoga, amejificha kwenye shimo. Kwa hiyo kumbe hata leo unaweza ukawa ni muoga, ukawa unasema ni maskini, lakini kumbe sio maskini, ila ni madhabahu ambayo imefanya nini? Imejengwa ndio inaleta shida. Inaleta nini? Inaleta nini? Inaleta shida. Yule malaika anamwambia shujaa, Gideon anashangaa kweli, anasema, yani kumbe madhabahu baba yako akiwa na madhabahu, kinachotokea mnakuwa maskini kweli kweli na mnakuwa watumwa. Mnakuwa nini? Hata ukijitahidi namna gani huwezi. Ufanye nini? Ufanye nini? Kwa Gideon amejitahidi we, lakini wapi hawezi. Amejitahidi wapi we, hawezi. Lakini shida ambayo kimemfanya kwamba asiweze kwa sababu ya madhabahu. Alafu anasema hivi, anasema jamaa zangu ni maskini kweli, alafu mimi ni mtoto wa mwisho tu, ni mtoto wa lakini anamwambia nyanyuka, wewe ni shujaa. Jamaa anashangaa kweli, anasema kuna ushujaa gani kweli wakati tunateswa na media ya kuwepo matena. Anasema, anauliza kabisa, mbona tumesikia kwamba ulitutoa kule nani na kwa Wamisri kule kwa kishindo kikubwa, mbona sasa haya yanatupata? Yanakupata kwa sababu ya baba yako. Anapata kwa nini? Umeshapata hiyo nani? Nani? Umeshapata kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Ndio mimi nimeanza hapo, ndo tunakwenda kwa leo na huko unagusa unaangalia point na nimesema na kumbe ndo hapa. Leo tunakwenda kumbe ndo hapa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu mpigie Mungu kwa makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa yule malaika Bwana akasema na Gideon. Gideon moyo wake bado akawa na mashaka. Akasema basi kama kweli hili jambo nipata kibali, basi nisubiri hapa kidogo nikakuletea zawadi. Akadani? Ndio maana nikamwambia na wewe uje na nini? Ehe. Akasema hivi, ngoja nikakuletea zawadi. Basi anasema hivi, akakimbia yule bwana kule. Akachinja mbuzi. Akachinja nini? Akaandaa mwana mbuzi haraka, akatengeneza na mkate usiotiwa na chachu, akatengeneza pale. Akabeba kapu, akabeba kwenye kikapu. Akabeba nini? Kwenye kikapu. Akampelekea pale. Alipompelekea pale akamwambia weka juu ya mwamba, akaweka juu ya mwamba. Yule bwana akagusa na ncha ya fimbo, pakawa na mlipuko wa moto pale. Gideon akatetemeka, akaenda kujenga madhabahu. Akaenda kujenga nini? Akaenda kujenga nini? Mungu anamwambia, Gideon, huwezi kujenga madhabahu wakati kuna madhabahu. Kavunje kwanza ya baba yako. Ndicho alichoambiwa. Kavunje kwanza ya baba.
Nataka nikwambie bila kuivunja, nataka nikwambie huwezi kuinuka, huwezi kutoka. Kile unachoanzisha kinaharibika. Hebu sema hiyo madhabahu ya kuharibu haribu vitu, sema ivunjike na isambaratike kwa jina la Yesu. Sema ninaivunja katika ulimwengu wa sasa na katika ulimwengu wa kiroho. Sema haribika haraka, sema naikatakata, sema naisambaratisha, sema naiwashia moto, sema naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Sema naiharibu hiyo madhabahu ya uharibifu kwenye maisha yangu. Sema bomoka haraka kwa jina la Yesu. Sema inabomoka, inabomoka. Sema inabomoka, inabomoka. Sema inabomoka, inabomoka. Sema inabomoka, inabomoka. Sema Bwana Yesu, mimi nimechoka kukaa kwenye madhabahu hizo za laana, za kuzaa kwa shida, za kula kwa shida, za mateso. Ninaziharibu sasa, naziharibu sasa hiyo madhabahu ambayo inafanya ukoo mzima tunapanga nyumba hatujengi, hiyo naivunja sasa kwa jina la Yesu. Hiyo ambayo inafanya ukoo mzima tunanyanyaswa tu na waume, hakuna mwenye wafadhali hata kumtia moyo mwenzake, tunaivunja hiyo madhabahu. Sambaratika sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa. Hiyo madhabahu ambayo imesimama kwenye familia nzima, hakuna hata anayeolewa vizuri, wote tunaolewa kwa shida na kwa masimango. Tunavunja hiyo madhabahu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaiteketeza kwa damu ya Yesu. Hiyo madhabahu iliyosimama kwenye familia yetu, wote wanatukanwa na wale wanaume, anatukana kuanzia mama mpaka baba. Hiyo madhabahu ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Nakuta kajitu kanajua historia ya kwenu, kana kutukana wewe, kanachanganya wote. Kachanganya. Akamwambia, kwani kule mtanieleza nini? Wote kule kwenu ni maskini tu. Wote nini? Wote nini? Basi na unaanza kukumbuka kwenu, unaanza kukumbuka nini? Mtanieleza nini? Wote kwenu mnaolewa kwa shida. Mnaelewa nini? Mnaelewa kwa nini? Kwa hiyo kana kutukana, kana nini? Kana kutukana kule. Na ukianza kufikiria, haja kupiga. Lakini ukikaa pale ukaanza kufikiria, unafikiria mama, unafikiria wewe, unafikiria dada yako, unafikiria yaani sasa ile pamekucha asubuhi unashangaa umempigia simu nani mwenzako anakuambia, vipi huko? Sasa yaani sijalala kabisa nini? Sema yaani huyu nani huyu baba Kanjota yani amenitukana, amenenea maneno, nasema amesemaje? Amesema asema afadhali yako wewe. Yaani hamna wa kumtia moyo nini? Na nataka ujinga. Mwambie wewe unataka. Mwambie wewe unataka. Bwana Yesu sana. Na nataka kwamba hamna kitu kibaya kama mzazi unapokea tu simu kila siku za nani? Za watu watoto wanaishi pamoja nani migogoro migogoro. Kuna lile tumbo la ujazi yani mpaka inaanza kukatakata. Sisi ni wazazi tunaelewa. Unaweza ukaanza kushangaa tuona wazazi vipi? Sisi ni wazazi, pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Lakini halo, safi unamkuta binti anacheka kwa nini? Hata na mama nani siku unaianza vizuri. Siku unaanza nini? Lakini haitawezekana hivyo kama hatujavunja hizo madhabahu ambazo zinaleta migogoro migogoro kwenye ndoa. Zinaleta nini? Zinaleta nini? Nani migogoro. Bwana Yesu sana. Sio nani kila siku wewe unafikiria kumsaidia mtoto, kumsaidia nini? Ukiona namna bado kuna madhabahu haijakaa sawa. Bado haijakaa nini? Bado haijakaa nini? Sawa. Kwa sababu kisheria, sheria yani kibiblia, hebu sema tena kibiblia. Sema tena kibiblia. Yaani nani binti akishachukuliwa, akishafanya nini? Akishafanya nini? Akishaolewa. Yaani akawa nani akaondoka. Na maana huku ndio maana unaelewa, unaambiwa utaachana. Unaelewa hiyo kauli? Inasema utaachana na wazazi wako. Utaambatana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo maana kule wewe ufanye nini? Ndio maana hata ukifa hata ufanye nini?
Huwezi kurudishwa kule. Ukiona umerudishwa kule, unajua ule baba wanamdai. Unajua baba wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanamdai. Muulize umemaliza mahali. Sio kaja kuleta migogoro baadaye pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo madhabahu za migogoro migogoro za taabu kwenye ndoa, sema zimevunjika, zimesambaratika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nimeziangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na hakuna kitu kibaya kama watu wawili hapa mnakaa pamoja mna migogoro. Mnakimbiza baraka, mnakimbiza nini?
Baraka.
Mnakimbiza nini?
Baraka.
Mnakimbiza nini?
Baraka.
Mnakimbiza nini?
Baraka.
Mnakimbiza baraka. Bwana Yesu sana. Ndio maana kuna wengine walipoachana tu ndio walipofanikiwa. Na kuna wengine bila kuna nini maisha yao yaliendelea kuwa ya taabu. Kwa sababu gani? Ni kila siku migogoro, kila siku ni kutabiriana tu utakufa, kila siku nakwambia kwamba hutafika mbali, wewe huko si ukakuta mama kile ukagongwe na gari kule, ukagongwe na gari usirudi tena hapa kabisa. Fanya nini? Usifanye. Mwambie wamama tujasiri wakati mwingine tunapoongea tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Tuadjust wakati mwingine sasa nani? Tunaendelea kuipa support ile madhabahu afu inaendelea kutung'ang'ania. Nikamfanya nini? Hebu sema mimi ni rungu la Bwana.
Mimi ni rungu la Bwana.
Sema mimi ni rungu la Bwana. Kila madhabahu naiangusha ya mateso, ya laana, ya migogoro ninavunja kuanzia leo.
Kila madhabahu
Ninatamka hakuna mtoto wangu atakayeteseka kwenye ndoa, atakayeteseka kwenye ndoa. Ninavunja hiyo nguvu, ninavunja hiyo nguvu. Madhabahu ya maskini, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya mauti, ninaivunja, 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 ninaivunja. Sema vunjika.
Vunjika kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Gideon alipo nani mkutano ule malaika pale akanani, niko mstari wa 24, soma mstari wa 24. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 24, soma haraka haraka basi.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom.
Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu, Akaita jina lake Yehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Mpaka leo ipo, eh? Twende?
Mstari wa 25.
Ndio.
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia,
Yaani amejenga leo usiku huo huo.
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, akaiangushe madhabahu ya Baali alionao baba yako,
Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, akaiangusha madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako,
uikate Ashera iliyo karibu nayo,
uikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hiyo.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Ukamjengee Bwana Mungu wako nini? Madhabahu. Kwa hiyo tunaona amejenga madhabahu lakini ikawa itambuliki kwa sababu kuna madhabahu ya baba yake kwanza. Kwa hiyo sharti ilikuwa inatakiwa akaivunje ile ya baba, alafu ajenge nini? Ajenge nini? Ya Mungu. Kwa hiyo na Gideon kweli anasema kwa kuogopa watu akaenda usiku, akachukua na watu wachache, akaenda kweli akaitwanga ile madhabahu ya nani ya babake. Ilipovunjika tu, akasema pale. Usiku ule kabla alfajiri tu, na wale walioijenga ile madhabahu wanaosimamia wale wazee wa mila wote wakapata taarifa. Usiku ule wakaenda, wanafika pale wakakuta madhabahu inawaka moto. Alafu watu wa shetani wanajua umuhimu wa madhabahu. Ndio maana nataka kuambia watu wa Mungu wanaweza madhabahu ikaondoka wakacheka, lakini watu wa shetani wanalia kweli kweli. Ndio maana hata pale pale nani walipochukua sanduku la Bwana wakamweka Dagon, walipomkuta Dagon amekatika mikono, wale watu wakapiga kelele, wakapiga wakalia, wakasema Dagon ameanguka. Kikawa kilio, kikawa kilio. Wanajua umuhimu wa madhabahu. Wanajua kwamba huwezi kushinda kwenye haya maisha bila kuwa na madhabahu. Yaani kila moyo uwe unajua usiwe unajua, lakini lazima iwepo madhabahu ambayo inamsimamia. Ukiona mtu amefanikiwa, kuna madhabahu iko nyuma yake ambayo ioni. Inaweza ikawa ya kimungu au ya kishetani. Hata ukikuta mtu anasema mimi sina dini, lakini anaenda kwa waganga, ndio madhabahu, ndio amejenga, ndio madhabahu inayomsaidia. Ndio maana nini? Ndio maana nini? Lakini kinyume cha hapo, kinyume cha nini?
Hapo utaishi maisha ya hasara, kwa sababu madhabahu ya shetani inajua ni wa kwake, ila utoi, hauna ushirika vizuri, utaendelea kuteseka, utaendelea kufanya kwa Mungu huku na kwenye hueleweki. Kwa hiyo uko hapa katikati, lakini kwa Mungu unakuwa moja kwa moja huko, ila wewe unakuwa ni wa shetani. Kitakachotokea utaibiwa mpaka macho unaibiwa. Mpaka nini?
Macho yatabebwa.
Unafanya nini?
Macho.
Yeye unakuwa huoni. Yaani chochote kinachotokea mbele yako ni sawa. Ukiambia kula mlenda tu ni sawa. Kula tu nani makande tu kila siku ni sawa. Asema walio wadhaifu wapewe nini? Mboga mboga. Wapewe nini?
Mboga mboga.
Wadhaifu wa nini? Wapewe mboga mboga mboga.
Mboga.
Sawa, mboga ni nzuri, lakini huwezi ukaandaa sherehe yako nzuri alafu ukachukua ukaweka sukuma wiki, ukaweka sijui na nini nafu, ukaweka sijui na kabichi pale na nini, alafu ukamwambia tusherekee. Utakuwa umevuruga shughuli. Ndio kweli?
Haribu shughuli.
Unaelewa nini? Nasikia hata mboga kwamba kweli zina nani sana, zina vitamini za kutosha na nini? Na vitamini vya kufanya nini? Vya kutosha. Lakini hatuwezi tukamshirikiza sana mzazi kwamba apige eti mboga mboga kwa sababu na vitamini vya nini? Anasema sana. Lazima afanye nini?
Changanya.
Afanye nini? Kwa mzazi kitu gani kinachotumika sana? Tuwe wa kweli, kitu gani kinachotumika sana?
Nyama.
Mtoli na nini? Ndio.
Na supu.
Ndio maana hata kama mtoli umenani kabisa, inabidi uweke hata mafuta ya kula mengi kwenye mtoli.
Amen.
Yaani umekosa nyama. Umekosa nini? Na viumbe nini? Yaani unalazimishia kama nani
Mafuta yazidi.
unaweka mafuta mengi kwenye nani kwenye mtoli kule ndo una nani. Kwa hiyo nataka nikwambie kabisa kwamba huwezi kula vizuri, huwezi kuwa na bajeti nzuri kama kuna madhabahu inakung'ang'ania. Bwana Yesu sana. Kama kuna madhabahu unafanya nini?
Na ung'ang'ania.
Kama kuna madhabahu unafanya nini?
Ng'ang'ania.
Kama kuna madhabahu unafanya nini? Na madhabahu ikikung'ang'ania, unakuta hata ukienda kwa huyo mtu hapo ndani unakuta hata mama hata kuosha vyombo inakuwa shida. Yaani unakuta yani pa ndani pa samba, yani pako mlani hapa hapana utaratibu, hapana nini?
Taratibu.
Maana sahani zingine ziko kwenye makochi mara nini, tafika ukaandikwa pale yani. Unaweza ukashangaa mna kwenda umepiga teke la umepiga teke lilikuwa walikuwa wameweka sufuria la ugali hapo. Yaani pale kwa mnato utaratibu taratibu. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Sasa uenda pale uliponunua palikuwa pana mti wa nini? Kwa hiyo bado watu wanalazimisha waje wakae kufanya nini? Kikao. Na nataka upumbavu.
Hakuna.
Si nani mzee pale alimwambia kwamba hapa pana njia. Alimwambia mzee amejenga kwenye njia ya wachawi. Yaani jua yule akasema mimi siwezi. Hapa maana pana njia. Na hapa nani umejenga kwenye njia nini? Ya wachawi.
Ya wachawi.
Sasa hiyo vurugu yake mimi sifanyi nini? Siwezi, ndo wakaniita mimi sasa. Mimi ndo nikacheza nao. Mimi ndo nikafanya nini? Nikawabadilishia njia, nikawabadilishia nini? Nikawabadilishia nini? Kuna mambo, kuna nini? Huu ulimwengu kuna nini? Huu ulimwengu kuna nini? Kuna nini? Kuna mambo. Kwa mfano kama hapa sisi tumejenga, nani hapa nani hapa tumejenga. Palikuwa pana vyungu vingi na vichwa vya mbuzi vingi kweli kweli. Pana vichwa nini? Yaani vimewekwa jijini hapa, tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuvishughulikia hapa, vunja nani vunja, pambana navyo kweli. Tukafunga watu siku tatu. Kila tukipambana hivi kichwa cha mbuzi nani chungu hicho, alafu kimewekwa na kichwa cha mbuzi na baadaye ndo tunakuja kupata nini? Kama si miaka mingapi tunakuja kupata siku kwamba kumbe nani mzee ndo alikuwa ni watu wakishamhukumiwa kuvunja chungu, yeye ndo alikuwa anakamata kichwa anakiponda. Kwa hiyo baba yake ndo alikuwa anavunja chungu sasa. Akamwambia nini? Wewe nani kuna mambo. Sasa tusingejua kushughulikia hapa nani kushughulikia hivi, ndio sasa ushangaa anakufa mtu mmoja mmoja. Kwa sababu yule si alikuwa anakuita madhabahu, si ilikuwa yeye ni ya kuua. Mtu akifanya kosa chungu kinavunjwa tu nda, alafu mnaanza kupukutika moja baada ya mwingine.
Watu wanakufa.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ndio maana hapa kusimama hapa Nahitaji misuli ya kiroho.
Amina.
Nahitaji nini?
Misuli ya kiroho.
Mpaka mimi nimesimamisha madhabahu, nimesimamisha nani madhabahu. Wako kama watu watatu huko nyuma walianza, walikuwa wameshaanza huduma, lakini walikimbia. Walifanya nini?
Nilikimbia.
Walifanya nini?
Kimbia.
Walifanya nini?
Walikimbia.
Walikimbia. Kwa nini walikimbia? Madhabahu. Yaani mahali popote unapoenda pana madhabahu, pana ile madhabahu ikikushinda basi utatembea kama wanavyotembea wengine, utakula kama wanavyokula wengine. Ukishinda wewe ile madhabahu, nataka nikwambie kwamba utakuwa juu yao. Nataka nikwambie hawawezi, watasema mwacheni huyu mtu ameshindikana. Ndio maana ukimkuta mtu anakuambia kwamba haiwezekani, ndio akili yake imeishia pale, ufahamu wake kimungu ndio umeishia nini pale. Lakini kuna watu wengine waliweza kuvuka Yordani bila kutumia mtumbwi, bila kutumia, wakavuka.
Mitumbo.
Lakini kuna wengine wanasema hivi, mpaka ipungue kwanza, mpaka ipungue nini? Ndio akili yao imefanya nini? Imeishia pale. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mimi nakuhakikishia kabisa, hiyo madhabahu ukiivunja ambayo imekubadilishia majina, unasema hela ni ngumu, hela sio haiwezekani kufanikiwa, sio Arusha, sio na nini na nini na London. Ukiivunja leo utabadilishiwa usemi, utabadilishiwa nini?
Amen. Usemi.
Utateka mzunguko wa pesa. Kila pesa lazima ipitie kwako, alafu ndio elekee mahali wapi?
Ingine.
Sema nateka huo mzunguko kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema nateka huo mzunguko kwa jina la Yesu Kristo. Sema nateka huo mzunguko kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Hiyo madhabahu bomoka kwa jina la Yesu. Sema hiyo madhabahu bomoka kwa jina la Yesu. Ndio maana huyu Bwana anatuagiza vunja hiyo madhabahu kwenye milima, vunja madhabahu kwenye vilima vilima, vunja hiyo madhabahu kwenye miti, kwenye nini? Hebu anasema na wapi tena?
Kwenye na majani mabichi mti.
Kwenye majani mabichi, Masale kule Moshi kule.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao teketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni.
Wanachonga vinyago vile, choma, fanya nini? Ndio maana wewe kama umeokoka kule ndani umeweka mavinyago vinyago vingi, wakati mwingine utakuta unaiabudu.
Choma moto.
Ndio unafanya nini?
Naiabudu.
Eti mwingine anasema hivi eti hawezi kupata usingizi mpaka alale na mdoli. Una akili timamu? Hawezi kupata usingizi mpaka alale na lile limdoli lile la mtu lile. Ndio analala nalo kitandani. Ndio anapata nini? Anapata usingizi. Twende.
Na jina lao lifutilieni mbali
Paka na jina futa,
na mahali hapo, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Na mahali hapo.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahali patapochagua Bwana,
katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
Apaweke jina lake. Yaani unavunja pale alafu unaweka na jina lako,
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapa, ni hapa kwenye madhabahu unaelekeza nyuso. Madhabahu ya viungu vimevunjika,
nawe mwende huko.
Nawe uende huko.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu
Peleka huko sadaka zenu za kuteketeza. Si unaona nimekwambia ulete uteketeze, Na zabihu zenu na zaka zenu
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
na sadaka ya kuinuliwa mikono. Kwa unaweza ukaleta kwenye madhabahu sadaka ya kuinuliwa nini? Sasa Yesu utanyanyua mwenyewe itashindikana. Peleka sadaka kwa nini? Ya kuinuliwa mikono,
na nadhiri zenu
Na nadhiri unataka upeleke wapi kwenye madhabahu?
na sadaka zenu za hiari
Na sadaka zenu za hiari, hebu sema tena.
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe au kondoo,
Wazaliwa wa kwanza wa kundi wa kondoo wa nini? Ambayo ni walimbuko
na huko mtakula mbele za Bwana.
Na huko mtakula mbele.
Za Bwana.
Utakula mbele za nini?
Za Bwana.
Sasa shida yako unataka kula mbele za Bwana wakati hujapeleka chochote. Unaona ile shida? Umeambiwa kwanza ufanye nini?
Peleke.
Ha! Msomaji, ni mstari wa ngapi?
12
Tusome wote kwa pamoja. 1 2 3. Soma.
Mstari wa 6. Pelekeni huko sadaka zenu,
Pelekeni huko sadaka
Pelekeni nini?
sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo,
Za kuteketezwa na zabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi wa ng'ombe na hawa kondoo,
na huko mtakula mbele za Bwana.
Na mko mtakula mbele za Bwana.
Za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Amesema na huko utakula mbele zake.
Na Bwana Mungu
Sasa utakulaje bila kupeleka?
Bwana Yesu sana. Nani umeelewa? Bwana umeelewa? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kumbe ni sharti tu ufanye nini? Upeleke alafu ndipo fanye. Pigia simu wako makofi, wewe umeelewa vizuri. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, yeye mwaminifu Mungu yeye anasema analiangalia, aangalii maneno yetu. Yaani chunga sana hicho kitu. Usitafute huruma kwa Mungu, usitafute nini? Hapana, yeye Mungu anakwenda sawa sawa na neno. Anakwenda sawa sawa. Analiangalia neno lake apate kufanya nini? Unatoa, unateka baraka. Unateka. Ukiwa mgumu naye Mungu anakuwa mgumu hivyo hivyo, anakuwa mgumu, anakuwa mgumu hivyo kwa nini? Ukimtumikia Mungu naye Mungu anakutumikia. Ndio maana nasema ukimuinua yeye anawavuta watu wote. Unajua? Mungu huyo anaponya, Mungu anafanya nini? Lakini wakati mwingine shetani anakubana kwa kupitia neno la Mungu, kwa kupitia neno la nini? Ndio maana kwa Musa pale shetani ameangalia anasema kwamba huyu ni wa kwangu. Mungu akatumia ubabe, akatumia nini? Sasa usifikiri kwa tunaweza kutumia wewe nani? Je, mna agano gani? Mna makubaliano gani mpaka atumie ubabe? Maana kwa Musa walikuwa na makubaliano, walikuwa na nini? Walikuwa na nini? Ndio maana jihadhari tu wewe, kila siku wewe tunatukana watu, tunatukana watu tu. Jihadhari kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo sasa kuna zingine mimi nitakuwa sijazigusa, lakini kwa sababu tuna Roho Mtakatifu, yeye Roho Mtakatifu hapo hapo atafanya nini? Atafanya nini? Atakuongezea. Atafanya nini? Atakuongezea. Lakini lazima tufanikiwe. Lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Tufanikiwe kama watoto wa Mungu. Lazima tukivunja hizo madhabahu, nataka nikwambie kwamba tutafanikiwa. Hata wakati mwingine watumishi wangu unakuta wakati mwingine hizi madhabahu, wakati mwingine unakuta wamezaliwa wanasema kwamba ukishaokoka umekuwa kiumbe kipya. Na ukikutana na huyu mchungaji namna hiyo, nataka nikwambie atakudanganya, wote mtakuwa mna nini? Mtatembea nguvu moja. Mtatembea nini? Ndio maana utakuta kila akisimama tu ni michango, ni michango, ni michango, ni michango.
Nguvu moja.
Anataka nini? Ndiye amedhibitiwa na madhabahu, amedhibitiwa nini?
Madhabahu.
Amedhibitiwa nini? Hivi jaona mchungaji anatangaza mchango mpaka anataka kulia. Anatangaza mchango mpaka anakuja na sura anasema hivi hapa nini? Yaani nataka kuambia kwamba yaani katika tukitafuta makanisa ambayo watu wake wana furaha, ila kwanza vile tunaweza kuwa tunaongoza.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kama siku leo hapo hujasikia hata mchango, unasikia nini?
Mchango.
Yaani nilienda mahali yule nani anakupaka nani, yaani mpaka alisimama nusu sana ongelea mchango. Yaani mpaka alinipa kuhubiri mpaka ujumbe mimi ulipotea. Unajua nini?
Umepotea.
Alisimama pale akatoa akasema mchango wa nani walikuwa wanasalia shuleni, mchango wa nani wataka wanunue uwanja. Na mimi nikasema hiyo ni tiki kabisa. Hiyo ni tiki. Wakasema tunataka mchango wa umisheni. Nikasema kweli sawa. Wakasema wanataka mchango wa kununua gari la askofu. Nikasema ni sawa. Wanataka mchango mchungaji anasoma. Nikasema nani ni sawa. Ni sawa.
Sawa.
Wakasema wanataka mchango wa kwenda jimboni. Mimi sasa mimi wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua. Yaani amepiga ile michango pale, alafu akasema tumeijumulisha yote kwa kila mtu mmoja mmoja, ilikuwa ni laki kama na sio laki, sio kama 50, lakini kwa kijijini bana ukamwambia mtu laki ni kama umemwambia milioni. Mwambia nini? Mwambia nini? Milioni. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa kwamba tujifunze kumtolea Mungu.
Yes, kwa hiari.
Kwa hiari. Sio kila siku watu tunatangaziana. Yaani wewe tu kwamba naenda kumtumikia Mungu wangu.
Amina.
Ndio kumtumikia nini? Ndio kumtumikia nini? Kwa hiyo unaangalia kwamba ni kitu gani nifanye pale kwenye nyumba ya Mungu, nifanye kwenye nyumba nini? Kwenye nyumba ya nini? Kwenye nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Yaani hapa sisi yaani tuchangishani sana.
Bana toa bana nini na nini na nini. Maana kuna wengine hapo wameahidi hawajafanya nini? Hawajatoa. Lakini mimi kuna nani, tunakumbuka kule nani pale mchungaji pale akasimama akasema kwamba akaongea kwa uchungu pale akasema kuna watu wanaahidi hapa, kuna watu akasema mimi kwanzia leo nimewasamehe, ikaleta shida kweli kwa sababu mchungaji ametulani. Ikaleta nini? Ikaleta nani ikaleta shida. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukitaka kufanikiwa, ukitaka kubarikiwa, toa kwa moyo. Nasema kuna sadaka za hiari, sadaka za kuinuliwa mikono. Kwenye mambo haya ya kimungu ni akili. Ni nini?
Akili.
Ni nini?
Akili.
Ni akili. Kwa Mungu sio kama kwa mganga. Pale anakuambia kwamba anakuangalia, anakuambia kalete ng'ombe, kalete nini?
Ng'ombe.
Kwa Mungu hakuko hivyo. Kwa Mungu hakuna nini?
Hakuko hivyo.
Hakuko hivi. Amekubariki, amekubariki, angalia ni kipi ambacho kinamstahili na yeye mpelekee.
Amen.
Utaona baraka za Mungu zinamiminika kwenye maisha yako. Zinafanya nini? Ukimkuta hata mchungaji mwenyewe ambaye anapata hela afu hatoi, naye maisha yake yanakuwa magumu. Inakuwa nini?
Magumu.
Lakini mimi hapa mambo yangu yanakuwa mepesi kwa sababu na mimi mwenyewe natoa. Na mimi nafanya nini?
Natoa.
Mimi nafanya nini?
Natoa.
Ndio maana hamna mshirika yote hapa ambaye mimi ananidai. Ambaye anafanya?
Anakudai.
Ambaye anafanya nini?
Anakudai.
Ndio maana kama kuna mchungaji mmoja ametokea hapa Dar es Salaam, sasa kesi iko nani, iko mahakamani. Amemkopa mshirika milioni 13. Milioni ngapi?
Na tano.
Ni 15? Amemkopa mshirika milioni 15. Mshirika na mdai anamwambia nitakulani. Yeye mdai anakuambia nitakulani. Mwisho anakuambia kwamba ulitoa mchango kanisani. Ulitoa nini?
Sina mchango kanisani.
Sasa umeenda kesi mahakamani, anasema mimi sijatoa mchango, nimemkopesha. Anasema ni umetoa mchango. Umetoa nini? Ndio kesi imekwenda pale, mchungaji ameshindwa kesi, anatakiwa alipe nini?
Hela 15 ya watu.
Hapana, tatizo la kutokutoa. Tatizo la kufanya nini? La kutofanya nini? Kwa hiyo kama utoi naye nani milango yako nayo inakuwa migumu, lakini kama unapata na unatoa, milango yako inakuwa nini? Mepesi. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba wewe ukitaka maisha yako yawe mepesi, ukitaka wasome watoto wako wasome, jifunze kutoa. Jifunze kufanya nini? Unakuta kitu kile mtu hapa ameokoka hapa, yaani chakula anakuwa amenunua kuku mzima, yaani anakula majirani wenyewe tu wanaona tu manyoya mpaka anasambaza na manyoya tu pale. Yaani majirani wenyewe wanaambulia tu manyoya hapa, anakula kuku mpaka anamaliza. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Unamaliza. Umevuna kule shamba, umevuna nini? Umevuna kule shamba. Unaingiza tu magunia mahindi kule, unaendelea kujilia tu pale pale ndani. Mpaka unamaliza hata kasado tu, hata kanani, kaunga hata kwa majirani. Toa, utafungulia milango ya kubarikiwa. Pale watu wanaposema ubarikiwe, unajifungulia milango, unajifungulia nini? Unajifungulia nini? Kwa hiyo hizo madhabahu zingine ni za kuzishinda bila kutumia maombi mengi, ni za kuzishinda tu kirahisi. Za kuzishinda nini? Za kuzishinda nini? Kirahisi. Yaani hamna hata siku tu umebarikiwa kule, na nimebarikiwa tu kule, umebarikiwa na umebarikiwa, ukasikia hata kumtia moyo mwenzako, kumtia nini? Hata kukimbia, hata kufikiria fikiria, hata kufanya nini?
Fikiria fikiria.
Ama fanya wewe kila siku tu umebana tu nani, umebana tu mabawa kama kuku. Ndio maana kuku akidumbukizwa kwenye maji anashindwa hata kuogelea, kwa sababu inatakiwa afungue tu yale mabawa vile, lakini amebana tu, amebana, anazama kama jiwe. Anazama kama nini? Sasa na wewe mwambie fungua, nyosha mikono, nyosha nini?
Mikono.
Ili usizame kama nini?
Kama kuku.
Wewe nenda kwenye maji alafu bana nini mikono yako hivi. Nenda kukuchimbua kwenye tope la maji kule chini. Lakini tanua mikono itufanye nini? Ndio nakwambia mfamaji aache kufanya nini?
Tapatapa.
Lakini kwenye kutapatapa na shaka yuko ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo madhabahu ya kunizuilia kutoa, sema naibomoa na isambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema inabomoka na sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sema inasambaratisha madhabahu, sema imevunjika imesambaratika kwa jina la Yesu. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Nimetamka kwa jina la Yesu Kristo. Ila madhabahu hata wale wanaofuatia kwenye YouTube, kwenye Facebook, hiyo madhabahu yao ivunjike na isambaratike kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo ya uongo, kila madhabahu ya umaskini, kila madhabahu ya mateso, sema ninaibomoa. Sema imebomoka. Sema tena imebomoka. Hiyo madhabahu. Unaishi kwenye ndoa maisha ya mateso. Leo nimetangaza imebomoka kwa jina la Yesu. Unafanya kazi hata usaminiwe, hiyo madhabahu imebomoka kwa jina la Yesu. Unashangaa jambo la ajabu, aliyokuja nyuma yako ndo anapandishwa cheo, alafu wewe uko tu umeng'ang'ana, umeng'ang'ana tu unasema mimi nimefanya muda mrefu, mimi nimefanya ni ujinga tu. Umefanya muda mrefu, mbona upande mshahara ule ule, kiti unakalia tu kile watu wanakupitana. Sema nakataa kuwa daraja mimi.
Nakataa kuwa daraja mimi.
Rudia tena, sema nakataa kuwa daraja.
Nakataa kuwa daraja.
Sema nakataa kuwa daraja.
Nakataa kuwa daraja.
Sema nakataa kwa jina la Yesu. Wewe nyoka uliolaaniwa aliyonifanya kuwa daraja, sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka kwa mwaka kwa biashara kale kale, inatakiwa upande viwango. Sema napanda viwango kwa jina la Yesu. Sema ndio napanda viwango. Gonga la mtikise mwenzako, mwambie kapande viwango. Mwambie tena kapande viwango. Mtikise mwenzako, mwambie kapande viwango. Sema napanda viwango. Sema napanda viwango. Kila siku unaitwa mfanyabiashara mdogo. Sema kuanzia leo nakataa hiyo agano la kuwa mfanyabiashara mdogo. Sema livunjike hilo agano haraka. Sema yako imechoka choka, unataka kuwa mfanyabiashara mdogo tu kila siku. Sema navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Sema tena navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Sema navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Sema navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Sema maisha ya taabu nayakataa kwa jina la Yesu. Sema nayakataa kwa jina la Yesu. Hata kama unafanya kazi yetu zaidi, Mungu akakuinua kule kule kwa jina la Yesu Kristo. Kwani Mungu ana upendeleo. Sema nainuliwa pale pale kwa jina la Yesu. Sema nabarikiwa pale pale kwa jina la Yesu. Sema napiga hatua pale pale kwa jina la Yesu. Sema hiyo madhabahu imekatika katika kwa jina la Yesu Kristo. Usiopata mume, natamka ukapata mume kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Usiokuwa na watoto mpate watoto kwa jina la Yesu Kristo. Kama bado wako tumboni waje mwilini hapa tuwapakate kwa jina la Yesu Kristo. Kwani lipi jambo gani ambalo linamshinda Mungu hapa kwa jina la Yesu Kristo? Mwambie muda wako, kama muda wako umefika, mwambie toka huko ndani. Tuje tuweze kusukuma gurudumu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ushiki mimba ukashike mimba kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja hayo maagano ya aina yote kwa jina la Yesu Kristo. Sisi hatutafiti kwa muda mrefu, tunapata. Sema tunapata. Sema tunapata. Sema tunapata. Sema tunapata. Sema mwambie sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Kama umefika wakati wako chomoka haraka. Tunakataa kucheleweshana hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tulipeleke gurudumu liendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimetamka kwa jina la Yesu. Walikwambia utaolewa, lakini atakwambia leo madhabahu imevunjika. Jumapili tunakuja kushuhudia hapa kwamba kuna baba amekuja kuja simuelewi leo, lakini hebu vipi baba? Tunakwambia tunachangia, tunakwambia mambo yamechangia kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu ambaye unaweza na ambaye hakuna jambo la kushinda. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu.
Na natangaza kabla mwaka hujaisha hapa lazima tufunge ndoa hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana itiki yako imekuwa kuchoka choka kwa kweli. Uamini? Wangapi wanaamini? Sema anapata na anaoa kwa jina la Yesu Kristo. Anapata na anaolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kwani lipi linamshinda Mungu? Lipi linamshinda Mungu? Mwambie sasa hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Jipigie makofi kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie tena makofi kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie tena makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu hauishi. Watu wana viwanja hapa. Mwaka hauishi hapa. Mtu anapakata mtoto wake hapa. Mwaka huu hauishi hapa. Ana hela mtu hapa za kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu hauishi hapa kwa jina la Yesu. Unakuwa mfanya biashara mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka hauishi hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wanayekuonea pale Samunge lazima wakukimbie kwa jina la Yesu Kristo. Hawatuwezi, hawatuwezi. Hebu jipiga kifua mara tatu, sema mimi nina Mungu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Na leo ni tarehe 1. Na nitamka ukawe moja kwa jina la Yesu. Vizuizi vya kusafiri safiri nimevivunja kwa jina la Yesu Kristo. Vimetoweka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema na paa juu. Sema na paa juu. Sema na paa juu. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Muongezee Mungu makofi kwa jina la Yesu. Sema tunapaa juu. Sema tunapaa juu. Sema tunapaa juu. Sema tunapaa juu. Sema hatuzuiliki. Sema hatuzuiliki. Sema hatuzuiliki. Sema hatuzuiliki. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Nenda kapae juu kama tai kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kapae juu kama tai kwa jina la Yesu. Sema sisi hatuzuiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema kihuduma, kiafya, kiuchumi. Sema napaa juu. Hiyo Madhabahu vunjika, hiyo madhabahu vunjika, hiyo madhabahu vunjika. Sema naivunja vunja, sema naivunja vunja, sema naivunja vunja, sema naisambaratisha, sema naisambaratisha, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka. Iwe madhabahu, iwe ya mume, iwe ya mke, iwe ya babu, iwe ya bibi, naibomoa, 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 bomoka. Naona madhabahu ya nyoka, naona nyoka mkubwa kweli kweli, naona nyoka mkubwa kweli kweli. Nasema naibomoa, sema naibomoa hiyo madhabahu ya nyoka, naibomoa, naibomoa, naibomoa. Sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka kwa jina la Yesu. Unajua nyoka anaweza katumika kumeza, nyoka anaweza katumika matisho, akifanya tu ha, unarudi nyuma. Unafanya nini? Sema simwogopi, sema mezi chochote, sema utameza chochote, sema utameza chochote, iwe ni elimu, iwe ni afya, iwe ni akili, iwe ni ufahamu, iwe madhabahu ya mgomba, naibomoa, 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 naibomoa. Sema imebomoka, imebomoka. Wengine kuna madhabahu unafanya kazi mpaka mshahara mpaka tarehe 10 bado hujapataga mshahara. Hiyo madhabahu ibomoke. Hiyo ibomoke. Ibomoke. Sema bomoka kwa jina la Yesu. Unajua kwenye hii dunia kuna tabu kweli kweli. Yaani umefanya kazi, unatakiwa upate ile lengo kwa wakati, unasubiri yani unakuwa mtumwa wa bosi. Habari yake amekuja, labda atasema lolote. Unashangaa jioni imepita, ameondoka tena. Unasema hivi na maana hajui. Alafu mwenye nyumba huko anakusumbua mpaka unapiga magoti, baba naomba nipe hela, baba naomba nipe. Kuna tabu kwenye dunia huko nini? Sema naibomoa, sema naikatakata, iwe kwa watoto, iwe kwenye familia. Sema tunaikatakata, sema tunaisambaratisha, sema tunaisambaratisha, sema napata hela, sema napata hela, sema nafanikiwa. Hiyo madhabahu imebomoka, imebomoka, imebomoka. Kwa jina la Yesu. Luka juu hapo, luka juu hapo. Gonga na watu wawili, mwambie imebomoka. Mwambie tena imebomoka. Gonga na mwenzako mwambie imebomoka. Mwambie tena hiyo imebomoka. Mwambie tena hiyo imebomoka. Mwambie tena hiyo imebomoka. Sema hiyo imebomoka. Sema hiyo imebomoka. Mwambie, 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 mwambie. Sema imebomoka kwa jina la Yesu. Sema hiyo madhabahu imebomoka. Sema hiyo madhabahu imebomoka. Sema hiyo madhabahu imebomoka. Tumebomoa hizo madhabahu. Tumezisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunazibomoa kwa jina la Yesu. Sema bomoka. Sema tena imebomoka. Mtabirie basi na mwenzako, mwambie madhabahu imebomoka, usipange tena kwa jina la Yesu. Mwambie usipange tena, mwambie usikae kwenye maisha ya shida tena, mwambie imebomoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema imebomoka kwa jina la Yesu. Sema imebomoka kwa jina la Yesu. Sema nimeivunja vunja. Sema bomoka. Sema imesambaratika. Sema imesambaratika. Sema imesambaratika. Sema natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi hapa. Sema imesambaratika. Sema nimeachilia damu ya Yesu inayonena mema. Sema.